BK TV.
Sio Uswahilini tunaishi tuwezavyo, hatuishi wewe unavyotaka. Toto la kendegeleko ili hapa ili Masunda, hii hapo unaiona ni BK TV Online kama kawaida, mtaa kwa mtaa, chochoro kila chochoro. Tunahakikisha tunakupa habari ambazo najua huwezi kuzipata huko ulipo. E bwana, leo kama bahati nimeingia chochoro fulani hivi za ndani ndani huko Gongo la Mboto, nimekutana na mwanaharakati huyu hapa huyu. E bwana, nimeamini sana yale maneno anayosema kwamba tembea ili uone, na kweli leo nimetembea, nimeona, nimekutana na taarifa ambazo hata wewe ukizisikia utasikitika sana. E bana, kama kawaida nakusihi usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Kama kawaida ukiandika BK TV chini pale una kialama chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, basi unachotakiwa pale wewe unabonyeza tap, alafu pembeni hapo unakutana na kikengele pale, cha kufanya unafanya tu unakuwa umetisha sana kuliko watu wote hapa chini Tanzania. E bana, twende pamoja.
BK TV.
Vipi kaka?
Ah, poa poa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Kwanza mimi nakupa pole sana kwa kukuta.
Ah, asante sana.
Na nataka kwanza kujua jina lako kamili.
Oh, kwa majina mimi naitwa Mohamed Said Atum.
Ya Muhammad Yatum.
Mohamed Atum.
Ndiyo. Nimepata taarifa kwamba unaelezea kabla hatujapelekea taarifa BK TV Online, ukaniambia kwamba umepiga form 4 lakini umefeli kutokana na sanaa ya maigizo. Sasa nataka kujua kitu gani kilichofanya mpaka umefeli. Mbona watu hapa wanasoma na wanafanya sanaa na wanapiga hatua, wewe inakuwaje mpaka unafeli form 4 kwa sababu ya sanaa?
Ah, wapo watu wanasoma na wapiga hatua, sio mtu mimi. Yaani mimi kimeija kunifelisha kwamba nilibenzi sana na sanaa kuliko mambo ya elimu. Hicho ndio kicho kuja kunifelisha.
Yaani ulikuwa unaangalia sana masuala ya sanaa kuliko kusoma.
Yes.
Mwisho wa siku unajikuta umefeli, alafu mambo mengine yote yameharibika.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa labda shule ulikuwa uendi, ukienda shule labda ulikuwa unaenda tu baada ya unaaga kwenda shule, unabadilisha nguo unaingia kwenye kundi la sanaa, au kufeli kwako ilikuwa inakuwaje?
Muda wangu nilikuwa na ugawa mara mbili. Yaani ule muda ambao wenzangu wanabidi wakae wajisomee, wanajisomea darasani, alafu ule muda mimi naenda kutumia ni sanaa. Kwa hiyo nahudhuria muda wa masomo tu, muda wa kujisomea mimi sihudhurii, naingia mazoezi nini hivyo, wiwa wiwa wiwa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nikajikuta muda mwingi sana niko na sanaa, sababu mjua muda wa mapumziko ni mkubwa kuliko muda wa masomo. Kwa hiyo muda mwingi sasa nilikuwa natumia sanaa kuliko muda wa masomo, ndio hivyo. Ikatokea hii hapa elfu ya maana.
Okay, kwa sanaa kubwa ambayo unafanya ni ya aina gani?
Mimi sanaa maigizo ndo ambayo imenifelisha mpaka nikaonekana shule nimeishindwa hivyo. Mimi naipenda maigizo, ndio maana nilikuwa natumia muda mwingi sana huko.
Umefeli kwenye shule. Vipi sanaa imekupa manufaa gani?
Manufaa bado, tusidanganye, manufaa bado, sababu mpaka saizi tokea nimefeli hata mambo ya misaada ya wazazi nini inakuwa sipati, na pia wazazi wanahisi kama mtu mmoja ambaye na mimi nimefeli moja kwa moja. Ujue sababu nimefeli shule na wazazi wanaamini kwamba nimefeli moja kwa moja. Kwa hiyo hapa hivyo baada ya wazazi, baada ya kaka zangu wao wote wanakunja. Kwa hiyo wanaona kama hamna ninachokifanya. Ila natumaini kwamba nitaprove tu, unajua maisha.
Kwenye harakati zako za sanaa umefanikiwa kufanya movie ngapi?
Mbili.
Mbili.
Movie mbili za kushirikishwa tu na washikaji.
Sio za kwako mwenyewe.
Ah, sio za kwangu mwenyewe. Sijafikia huko bado.
Umefeli kwenye sanaa, umefeli kwenye masuala ya shule. Unajishughulisha na nini sasa?
Mimi mwanaharakati tu mtaani, mpambanaji, naangalia mishe yoyote ile mimi napiga isipokuwa mishe ya wizi, muona, ila mishe yoyote napiga. Hata kama ikitokea tu ni mishe tu ya kwenda kufanya hiki napiga, ila sio tu ya wizi tu ya kwenda kubomoa nyumba za mtu, kukaba nini, ila mishe ambayo tofauti tofauti tu napiga, hata mishe ya kuuzi serikali napiga, ila sio ya wizi tu.
Okay. Yaani wewe mpambanaji ambaye jeshi la mtu mmoja.
Ya jeshi la mtu mmoja, mtu mwanaharakati, sababu shule nilifeli, sasa nitafanyaje?
Okay, unawaambiaje ambaye wengine wamefeli kama wewe? Unawapa ushauri gani?
Waliofeli kama mimi wajiingize kwenye harakati za biashara, sababu sanaa inahitaji kazi, sanaa inahitaji maisha, na sanaa ni kama mwezi wa Ramadhani kwamba unafunga, ukifika jioni unakula, na sanaa iko hivyo hivyo kwamba unaifanya ikifika wakati isimama, fanya mambo mengine, sababu ukiwa binti sana sanaa alafu kipindi hicho bado hujafikia level ile ya kujulikana na watu, inakupa ugumu, unautengeneza umaskini. Ila fanya kazi, fanya sanaa. Laiti kama mimi ningewa na akili sana, yani kwa mfano Sana na shule, mimi leo hii maana ningiwa sanaa yenyewe kwanza nataka elimu. Umeona? Sasa naanza kujionja, naona baadhi ya mambo siyawezi sababu sanaa inataka elimu. Kwa na mimi elimu nilichezea nikiwa naamini sanaa itani nini. Kwa hiyo ishi kubwa ndio hivyo kwamba ni waliopo waliofeli waingie kwenye harakati za biashara kwanza kipindi wanafanya sanaa zao. Ambao wako shuleni na wasanii basi wapambane kwanza na elimu. Sababu wakishakuwa na elimu watapata vitu vingi vikubwa, na sanaa inataka elimu, sanaa inataka knowledge ya hali ya juu. Kwa hiyo ukija kushinda kujifelisha hapo kwenye elimu ukaiacha kufuata sanaa mbele, unakutaga ile elimu ndio inataka sasa, unafikia wakati inabidi ukutane na wazungu, unabidi ukutane na watu wanataka wakumanage, unakutana na wazungu wanaongea Kiingereza tu, maskini ya Mungu shule ndio hivyo. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unaanza tena kujilaumu, unarudi tena English course baada ya kuendelea na game lako la sanaa. Kwa hiyo ishi kubwa waliopo shule wakomae na sanaa, alafu wale ambao walifeli sababu ya sanaa basi waisimamishe sanaa, wafanye mambo mengine. Wakishajipatia pesa waingie utaona sanaa, sababu sanaa inahitaji hela. Sanaa kama kazi, na hamna kazi ambayo hujawezi kuwekeza mtaji. Lazima uwekeze mtaji ili ikupe hela. Ile ukisema eti kila siku huo unabebwa tu, unavutwa vutwa tu, mwisho wa siku unakuta unafelisha, unashtuka wenzako tayari wanamiliki vitu alafu uko kwenye level ile ile. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Bwana, chukua gwala kwenye hili. Umetoa bonge la elimu kubwa sana kwa wasanii ambao wanafanya sanaa. Eh bwana, naona jibu ni lile lile moja. Kila msanii kukutana naye atakwambia kitu kimoja tu. Eh bwana, soma ndo utapiga hatua. Kwa hiyo masomo ni muhimu sana. Anko huyu hapa ameona changamoto alizozipata. Amesoma akawa na feli, anakwenda kwenye masuala ya maigizo, mwisho wa siku anakuja kufeli. Wazo lake chukua huyu bwana kwamba fanya sanaa alafu vile vile uwe unasoma. Eh bwana, hili jambo zuri sana, na na wewe mtazamaji wa BIN K TV utakuwa umepata faida kubwa sana. Eh bwana, leo mimi nilikuwa sina mengi, nilikuwa nachukua mawili, tumepata faida kwa huyu bwana, lakini ametoa elimu kubwa kwako wewe mtazamaji wa BIN K TV. Huyu hapa ni Toto la Gendengeleko Masunda. Usikose kusubscribe, kucomment na kushare. Unakuwa wa kwanza kupata habari zetu za msingi kupitia BIN K TV Online. Na kukumbusha tena, chini pale kuna maandishi mekundu yameandika subscribe. Bonyeza pembeni pale kuna kikengele, basi ukifanya wewe unakuwa wa kwanza kupata habari hizi. Eh bwana, mimi naitwa Masunda, tukutane muda mwingine.
BIN K TV.